Afternoon, sir.
How are you?
Very well, thank you. And how are you?
Karibu sana.
Asante sana. Yes.
Karibu.
Asante.
Na sisi tunafurahi kwamba biashara, whether it is trade au investment, ambayo inafanywa kati ya nchi zetu mbili inaridhisha, inakwenda vizuri. Tuna uwekezaji mkubwa sana wa Wakenya katika nchi yetu zaidi mainland. Tungependa kuwaona na Zanzibar vile vile. Na Zanzibar main sector ya economy kama ulivyosema ni blue economy. Na sekta namba moja ni tourism. I must say we are doing very well kwenye tourism. There's a lot of investment going on right now. Sisi tungependa tuongeze ushirikiano wetu katika biashara na katika uwekezaji. Vile vile kuna biashara ambazo zinaendelea sasa hivi kati ya Pemba na Mombasa. Tunajenga bandari ya pale, kuna sehemu inaitwa Shumba pale Pemba ambayo sasa itakuwa ni bandari rasmi ya kufanya biashara rasmi. Kukamilika kwa bandari hii tutaweza kurasimisha na watu wafanye biashara kubwa zaidi between Pemba na Mombasa.
Main one being around uhusiano, the relationship. Hata kabla hatujaangalia uchumi, hatujaangalia hii maneno yote mengine, just to say we are right behind that as a mission, kuona vile tutaendeleza huo uhusiano. Tayari kati ya Kenya na Tanzania, na hata nikiangalia Zanzibar specifically, uhusiano tayari uko, so we are not creating anything new, ni kuona tunaweza kutia nguvu aje hata zaidi na maybe new areas where we can collaborate.